Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, ground is still getting more hostile for Kenya Kwanza leaders across the country of Kenya whenever they are trying to sell the agenda of William Samoei Ruto alongside his 2027 re-election as the sixth president of the Republic of Kenya. Because yesterday, the Speaker of the National Assembly, Moses Masika Wetangula from Western Region, was heckled badly and forced to cut short his speech while he was trying to sell the agenda of William Samoei Ruto alongside his 2027 re-election as the sixth president of this country of Kenya.
Ndugu Oburu, we have taken a leap, a leap of hope, a leap of faith. We must be determined to go to the end. We must work together. We must support each other. William Ruto means well, and you know.
And I like that one. These ministers, these CS, these speakers should be heckled anywhere whenever they are trying to involve themselves into the political affairs.
Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu.
Affairs, because the Constitution of Kenya does not allow or favor any minister, any CS, any speaker in the Republic of Kenya to involve himself or herself into the political affairs. These people should remain neutral. Lakini hapa Kenya, they normally disobey our constitution. These people does not respect the Constitution of Kenya. So whenever they are being heckled, I'm happy about it. Sasa hii maneno ya Singapore is something that it is a dream within the leadership of William Samoei Ruto, because do you really even know the CS of Treasury of Singapore or Malaysia?
The Singapore that we want to go to, which we'll never go to, has only a population of 6.1 million. Is 773 square kilometers. We are 582,000 square kilometers, a population of about 55 million, a GDP give or take of 140 to 147 billion United States dollars. Singapore, 560 billion United States dollars. They respect the law. When you see them driving in the streets of Singapore, they respect streetlights. Streetlights are not there for decoration. When you spit or you chew gum and you drop it, you pay a fine in Singapore. Salaries are paid on time. When you steal, you are punished. In our country and most of the third world in Africa, when you steal, we give you a national honor and we appoint you into cabinet.
Do you know them? Sasa hii maneno ya Singapore yenye Ruto huwa anaongelelea is just a dream. That one is just a political strategy that Ruto is trying to use to convince Kenyans so that Kenyans can vote for him again. Hakuna kitu ingine. Na hii mambo ya ground kukuwa hostile is the reason why some UDA leaders are talking about rigging 2027 general election.
Mjadala kuhusu uwezekano wa wizi wa kura mwaka 2027 kwa faida ya Rais William Ruto sasa inazidi kushika kasi, viongozi kutoka magharibi ya Kenya wakijiingiza kwenye mjadala huo. Na katika mkutano wa nyanjani wa wajumbe wa chama cha UDA eneo bunge la Lugari, naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula na mbunge wa Hamisi Charles Gimose walionekana kuashiria wizi wa kura ili kumhakikishia Rais William Ruto muhula wa pili. Julius Juma na taarifa hiyo kwa kina.
Ilikuwa ngoma na miondoko katika eneo bunge la Lugari, wajumbe wa chama cha UDA wakimiminika nyumbani kwa naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula kwa mkutano wa nyanjani. Na moja kwa moja viongozi bila soni wala haya wakakumbusha umma kuwa inawezekana UDA kuwachezea ngware wapinzani wake katika uchaguzi mkuu ujao ikitumia mbinu zozote zile.
Nataka nyinyi kama delegates wa UDA, wakati utakuwa kwa polling station, jaribu mfanye ukarabati ile ya hali ya juu, muulize kura mhe Ruto.
Sisi ndio tunatengeneza budget ya uchaguzi. Sisi ndio tunalipa IEBC pesa.
Sisi ndio tunalipa commissioners pesa. Ruto ndio mwenye hiyo budget. Sasa Ruto kaanguka namna gani nyinyi? Wewe unatengeneza budget ya kuanguka? Haki ya Mungu, hata kama wewe ni mwendawazimu.
Viongozi hao walitoa mfano wa chaguzi za majuzi katika mataifa jirani ya Uganda na Tanzania ambazo inaonekana zinawapa matumaini.
I know what to do. To be in parliament for 3 terms si mchezo. Lazima ujue ukarabati ya kura. Na mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. Nitajua vile ya kufundisha wengine vile ya kufanya hiyo kazi. Sawa sawa?
Angalia intelligence ya huyu Mama Suluhu. Mama Suluhu. Mama Suluhu. Na angalia intelligence ya William Samoei Ruto. Gani intelligence iko juu? Sasa Mama Suluhu akishinda na 97%, sisi hapa Kenya tutashinda na 100%.
Gavana wa Bungoma Ken Lusaka alionekana kujiepusha na semi za wizi wa kura na badala yake akajikita kwa kuwarai wakazi wa Magharibi kumuunga mkono Rais Ruto kwa muhula wa pili.
Unaenda kwa upinzani hakuna kitu huko. Wale wako kwa upinzani wanataka kuja kwa serikali. Sisi tuko tayari kwa serikali. Sasa utakuwa unatafuta nini?
Hii sio mara ya kwanza viongozi wa Kenya Kwanza kudai kuwa watakarabati matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa faida ya Rais William Ruto. Julai mwaka jana, mwakilishi wa kike wa Wajir Fatuma Jeho alidai vivyo hivyo na kukashifiwa vikali na upinzani na mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini. Kauli hizi zinajiri maswali yakiwepo kuhusu maandalizi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, na jaji mstaafu David Maraga ameonya kuhusu janja janja za uchaguzi.
Because of the pain that the Kenyans have gone through, IEBC had better know that if it plays around, it will set this country on fire.
Mwaka 2017 Maraga aliandikisha historia kwa kuiongoza mahakama ya juu zaidi kubatili ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa misingi ya uchaguzi huo kuwa na dosari, huu ukiwa uamuzi wa kwanza aina hiyo nchini Kenya na wa pili barani Afrika. Julius Juma.
Because washajua that huko kwa opposition they are busy uniting each and every day. And that is something that William Samoei Ruto does not want to hear. Ruto want to hear that opposition leaders are fighting among themselves. He doesn't want to hear any unity. Hataki kuona tia watu wanaungana kila siku. Hataki kusikia hiyo. Hataki kusikia hiyo. So ground is still getting more hostile for William Samoei Ruto together with his crew under Kenya Kwanza government ahead of 2027 general election. So whenever you see and you hear or you see any UDA leader talking about rigging 2027 election, just know or understand that ground is hostile for these people. Ni ground imefanya waongee hivyo. Hey, because a united opposition side is total dangerous to the government of William Samoei Ruto. But a split within the opposition is a big win for Ruto. So right now Ruto is on a serious total distress. So ajue afanye nini? But when the CS of Cooperative Wycliffe Ambetsa Oparanya talked about difficulties of campaigning for Ruto, some Kenyans disagree with Ambetsa Oparanya. Walikuwa wanasema ati, oh, wewe umeanza kulia mapema, sijui mara nini, who sent you to the government of William Samoei Ruto? Walisema maneno mingi kabisa. But mimi naipenda, let them make noise there. So walienda wakabetray Gen Zs. Wacha waenjoy. Whenever they are being heckled, they don't need to tell us. Whenever they are being denied chance, whenever Ruto is blocking benefits to their offices, sisi hatutaki kusikia hizo. The 10-point agenda that Baba used to fight for is not happening. You are just busy earning salary there. Like the CS of Treasury John Mbadi that was heckled badly at Jeevanjee, while also trying to lie to Kenyans on how 2026 finance bill is good. Alifukuzwa huko. Saa hizi ni kunoma. No. And the smart about it is that Kenyans are always ahead of everything. Sasa hakuna Kenya wanaweza fanya. Hata hii maneno ya kurig 2027, Kenyans are on a high alert on them, the way Gachagua have also talked about it after returning back here in Kenya from his London tour.
Hakuna venye wataiba kura. By the way, 2027 hata kama wataiba, but that is the only solution. What can save William Samoei Ruto ahead of 2027 ni mambo tu ya kuiba kura, hakuna kitu ingine. Si mlisikia wale UDA leaders within the Western region wakisema that, oh, IEBC ni sisi ndio tunachagua, sisi ndio tunawalipa, so how comes they are going to fail us? So that is the reason why hata hawa ma IEBC wao pia wanafaa wakuwe wakichaguliwa na wananchi wa Kenya, sio na president. I think we should pass that, that law should be passed where all these IEBC should also be voted. Inafaa sisi pia tuwachague ama tuchangie wakati wanakuwa vetted. Hey. Because hii naye ni upuzi. So that is how ground is now. Kukampenia Ruto ni ngumu. And this one, come 2027, sometimes Ruto might remain alone. Hata kuwa na watu wengi wenye anamsaidia kukampeni. Hey. Because saizi ukikuwa na event yako na unatoka kwa UDA, usijaribu kutaja Ruto ama kuimba mambo ya two term, hautafaulu. Usijaribu. Thank you so much and may God bless you, ladies and gentlemen, for taking your time to listen to our analysis concerning to how things are still boiling nicely within the political space ahead of 2027 general election, whereby UDA leaders under Kenya Kwanza government are busy struggling left, right and center to make sure that Ruto is going to win 2027 general election so that he can form another bigger broad-based government. Mtaona broad-based government ingine kubwa sana. And that is the reason why Gachagua is building his political party for that negotiation. Ili wakiitwa kwa meza anaanza kuwa na wabunge, masenators. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media.